Voulais dire par là, messieurs et dames, je voulais demander à nos artistes de fournir encore une fois des efforts pour que bakuwe mu niveau. Musitosheke na miziki ya kuimba nyimbo ya Ferre Gola, miziki ya kuimba nyimbo ya Fally Ipupa, miziki ya kuimba nyimbo ya Koffi Olomide. Composez vos chansons, chantez vos chansons dans vos concerts. Itasaidia baartiste na plutôt ba mélomane ba découvrir ma miziki yenu na itakuwa inabauza nje ya nchi. Je pense que siyasema vibaya, lakini hapa kwetu batu wanatosheka na miziki ya $10, $15, $20. Je ne dis rien, mais tulikuta benzetu kule biko banapiga mamiziki ya ma 2 millions de shillings. 2 millions de shillings iko sawasawa na 2 millions de francs hapa kwetu Congo. Presque tuko presque to moya na Tanzanie. Alors unaangalia benzetu hapa bengine, je ne parle pas de tous les orchestres, mais il y a des orchestres be banajuaka concert ya juu ya 270 000 francs, 270 000 francs, na be banajikaza sana ni double ya pale, donc ma 540 000 francs. Mais les autres qui chantent leurs œuvres zenye biko banaheshimia, banaheshimilisha usi mbele ya batu, biko banapiga maconcert ya ma 2 millions de francs, na kuko bale bayuru benye biko banatambusha ile ma 2 millions na banapiga concert za mzuri sana. C'était vraiment un petit conseil pour tous mes frères et sœurs artistes hapa mjini Bukavu. Kama nilivyowaambia mpendwa mtazamaji, ya kwamba tutafuata interview ambayo tumefanya na mwanamuziki Dati Jennifer Mgendi. Acha nikuache kuifata, alafu tutakutana baadaye ili tuendelee na mambo mengine. Bonjour très chers téléspectateurs de la radio-télévision Ngoma Kivu. Vous nous suivez également sur Kulukusantu TV partout en République démocratique du Congo. Vous nous suivez également dans les quatre coins du monde entier. Je vous salue et je vous signale que nous sommes aujourd'hui à Dar es Salaam, Tanzanie, où nous sommes venus rencontrer des grands artistes. Et parmi ces artistes, nous avons eu la chance de rencontrer l'artiste Jennifer Mgendi que vous connaissez très très bien. Na hapo maeneo ya nchi ya DRC huwa wengi wanamuita Dati. Aha, na leo tunakuwa naye hapa Tanzania na tutazungumza naye maneno mawili matatu. Kwanza namkaribisha mama, jambo na karibu.
Jambo kabisa, asante sana. Karibu pia Tanzania.
Asante, nashukuru pia. Sijui unaendeleaje?
Namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri na Mungu ananisaidia.
Jennifer Mgendi, unakuwa mwanamuziki ambaye unafanya muziki wa Kikristo, na sijui kwa watazamaji ambao wanatuangalia hapo, unaweza kutuambia umeanza muziki lini na leo umefikia wapi?
Rasmi nilianza muziki mwaka 1995 wakati nimetoa ile albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nini Nini Nini, ile ndio ilikuwa albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaendelea kutoa tena albamu na albamu na albamu, lakini ikafika wakati mambo ya albamu yakawa hayapo tena kwa sasa. Kwa hiyo nakuwa natoa tu nyimbo single naiachia basi naendelea na huduma.
Na kuna wanamuziki wengine, kuna kina mama wengine na wadada wengine ambao wanafanya muziki wa kidunia. Wewe umechagua muziki wa Kikristo. Ni kitu gani ambacho kimekufanya kuchagua muziki wa Kikristo na kuacha hiyo ya dunia?
Nimechagua muziki huu kwa sababu ndio maisha yangu na ndio, yani tayari mimi nilikuwa nimeshaokoka, nimempokea Yesu. Kwa hiyo nisingeweza kuimba kitu kingine zaidi ya kuimba nyimbo ambazo zinamsifu Mungu, zinamsifu Yesu.
Na umeokoka mwaka gani?
Nimeokoka mwaka 86.
86, donc mu 1986. Nadhani unatusikia hapo 86 ni 86. Mama Jennifer Mgendi, leo hii sijui kama kazi yako, kila mtu analia kwa kazi yake, inabidi ule uko sasa. Sijui kazi ya muziki wa Kristo, je, unalipa kama na muziki mwingine?
Sifahamu huko kwenye upande wa muziki mwingine kama wanalipwa sana, ila nasikia kwamba wanalipwa sana, lakini mimi ninachojua ni kwamba malipo ninayoyapata ni zaidi ni malipo ya kwamba neno la Mungu linaenea. Lakini kupitia huo muziki pia Mungu ananitunza, lakini siwezi kusema kwamba nimelipwa, kwamba nina vitu fulani kwa ajili ya huu muziki. Kama ninavyo basi si kwa ajili ya muziki, ni Mungu tu amenipa kivingine. Kwa hiyo Mungu ananitunza kupitia huu muziki. Mimi ninavyomtumikia basi na yeye kuna namna ambayo ananitunza, lakini siwezi kusema kwamba nimelipwa labda kama wanavyosema wengine watu wa nyimbo hizi za kawaida kwamba labda nina mamilioni sijui nina manini. Kwa mimi naona naishi kila siku inakucha, Mungu ananitunza, Naendelea, lakini namtumikia Mungu kupitia hizi kazi zinazofanya.
Amen, amen. Nabarikiwa kusikia hivyo. Sasa kitu kingine tukataka kujua, nchini DRC ulifanya vizuri sana miaka ilizopita, miaka 5 ambazo zilipita hapa, na nyimbo zako Nalia, Pole na filamu zako zingine zingine. Kongo umefika mara ngapi kwa kukutana na wadau wako?
Kongo nimefika mara moja mwaka 2018 ndio nilifika Butembo pale, kulikuwa kuna mkutano wa Injili. Ndio mara yangu ya kwanza kufika Kongo na sijaweza kufika tena.
Na Kongo kaionaje ulipofika?
Kongo niliona ni nzuri, watu ni wazuri sana, wana upendo sana, ni wakarimu, ni watu wema sana. Kwa hiyo nilipenda sana Kongo, ni nzuri na mandhari nzuri, kijani kila mahali. Kwa hiyo ni nzuri.
Asante sana. Filamu zako zilikuwa zinasaidia sana watu, kwa upekee niseme wa Kongo. Ilikuwa nawasaidia sana. Kila leo tulikuwa tunapita kwenye masinema, kwenye majumba, kwenye familia, wanafata filamu zako mahali ambapo ulikuwa unaitwa Dati, wewe na Mama Seule, mambo fulani fulani. Sasa kwa leo tunaona kwamba filamu ya Tanzania kwa ujumla inashuka kidogo, na ya kwako wewe pekee binafsi inashuka. Tatizo ni nini?
Ni kweli. Tatizo inawezekana yakawepo matatizo mengine, lakini mimi kwa upande wangu nimeona tatizo lilikuwa ni mifumo ilipobadilika. Kwa mfano zamani kulikuwa kuna swala la DVD ama CDs. Kwa hiyo mtu ulikuwa unajua kwamba nikitoa kazi yangu nitauza kopi kadhaa. Kwa hiyo zile kopi zitailipa ile kazi. Kwa hiyo sitafanya kwa hasara. Lakini kwa sasa mifumo imebadilika. Hakuna tena CD, hakuna DVD. Kwa hiyo ukitoa labda si uweke kwenye mitandao, lakini namna yake ya ile pesa ulio invest, umeweka labda milioni, mimi sikuwa na wadhamini. Kwa hiyo nitoe pesa yangu, niweke pale milioni kadhaa. Halafu sasa sijui zinarudije. Kwa hiyo hilo swala lilifanya nikashindwa. Lakini nikipata wadhamini, watu ambao wataniambia chukua hii hela milioni 20, 30, fanya kazi. Kwa hiyo ipotee isirudi, yani kwamba ni lengo ni kufikisha ujumbe, basi nitaendelea na hiyo kazi, lakini kwa sasa bado sijapata watu wa hivyo.
Actor ambao ulikuwa unafanya nao kazi, wale wachezaji bado wapo, kikundi bado kipo, ama umewachia kila mtu afanye kwanza mambo yake?
Mimi sikuwahi kuwa na kikundi. Mimi ilikuwa ninafanya kazi kwa, yani kwa mfano imefika sana nataka nitoe movie, labda nataka nitoe Teke la Mama. Kwa hiyo tunakaa na director, tunaangalia kwamba script nimeshaandika. Kwa hiyo hii nafasi nani ataweza kucheza hii nafasi? Tunatafuta watu hata watano, sita ambao tunawafikiria, wanafanya interview, wanafanya pale, tunaangalia nani anaweza ile nafasi. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tukimaliza kazi, kila mtu anaendelea na maisha yake. Hatukuwa na kwamba kuna kikundi kwamba tunakutana kila siku, hapana. Ni tunakutana tu kwa ajili ya tukio la shooting ya movie, ikiisha kila mtu anaendelea na kazi zake.
Okay. Asante sana mpendwa mtazamaji, asante Mama Jennifer Mgendi. Taratibu tunaenda mwisho wa kipindi chetu, lakini tutataka kujua album gani ambayo iko kwenye soko la muziki kwa sasa, kama sio album ama wimbo gani ambao mpya ambao upo kwenye soko la muziki.
Wimbo wa mwisho kabisa mpya ambao nimeutoa hivi karibuni ni wimbo unaitwa Hifadhi Mema. Hifadhi Mema. Wakiingia kwenye YouTube utaipata. Siku moja tajiri alimuona masikini ameketi chini ya mti. Ni kama story fulani, napenda story. Kwa hiyo sitaki kumaliza maneno, wao waingie tu YouTube wataukuta.
Yeah.
Ukiandika Hifadhi Mema au wakiingia kwenye channel yangu wataupata huo wimbo.
Tunapozungumzia chaneli ya YouTube, unaweza kutuambia pia kuna social media ngapi ambazo unazo, na kama watu wanataka kutafuta TikTok, Facebook na zingine wanakupataje?
Nipo TikTok kwa jina la Jennifer Mgendi, nipo Facebook kwa jina la Jennifer Mgendi, pia nina page pale. Na pia nipo Instagram nipo, lakini bado sijawa mzoefu sana, nipo, lakini nipo pia kidogo.
Okay.
Lakini zaidi ni hizo Facebook, watapata pale kuna namba yangu ya simu imeunganishwa na Facebook.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi huwa wananipata pia kupitia pale.
Asante sana. Watu wakikutaka Kongo, kanisa zikikutaka, ama kuna festival fulani wanakutaka Kongo, je, upo tayari kuja Kongo kwa kuhudumia watu wako?
Yaani nipo tayari kwa sababu nawapenda sana Wakongo, wananipenda sana, wananifuatilia kazi zangu miaka mingi sana. Kama ulivyosema ule wimbo wanalia ulinitambulisha sana Kongo. Kwa hiyo sijafika Bukavu, Goma, Nimefika tu huku Butembo, lakini nitafurahi pia kufika Mungu akipenda.
Hebu unajua Kongo huwa wanapenda kitu ambayo naita acapella. Wanapenda sana mwanamuziki aimbe hiyo wimbo Nalia. Sijui kama tunaweza kusikia, tuburudike kidogo kabla tujaufuata hapa kwenye TV.
Mimi nilidhani nimepata kumbe nimepatikana Kongo. Nalia, nalia mimi semeni pole, dati nalia.
Pole, pole sana, pole, pole sana. Aise, asante sana mpendwa mtazamaji wa Kulukusantu TV na wa Radio na Television Ngoma ya Kivu. Tunakuwa na mama Jennifer Mgendi ambaye ni msanii ambaye mnamfahamu vizuri sana, mnamjua vizuri sana na ametupatia muda wa kufanya naye kipindi ili mburudike hapo manyumbani, na anasema kwamba yupo tayari kwa kila yeyote ambaye anaweza kumpigia ama kumwalika Kongo atakuja. Nadhani namba zake mnaweza kuzipata kupitia kwangu kama tu utakuwa serious, na anaweza kufika hapo Kongo kwa kuhudumia kanisa na wadau wake fulani fulani. Na basi mama Jennifer Mgendi, duniani hapa kila mtu ana mambo mawili. Katika kipindi hiki huwa tunatakaga kuchukua muda fulani wa kuongea ukweli. Unamfahamu Jennifer Mgendi? Wewe sio Jennifer Mgendi, wewe unamfahamu Jennifer Mgendi. Jennifer Mgendi unamjuaje? Kizuri cha Jennifer ambacho unakipenda kwake na kibaya ambacho unakiona kwake ni kipi?
Asante sana mtangazaji. Ninavyomfahamu Jennifer, namfahamu kama mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye anampenda Mungu. Ni mtu anayempenda Mungu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda vitu vilivyonyoka. Yaani sio vitu ambavyo vina hila hila, yaani vitu ambavyo vimekunja kunja, kuna kona kona, kuna mambo ya siri. Vitu vikae tu wazi, viwe wazi. Basi ni mtu ambaye anapenda ukweli, yaani vitu vinyoke. Kwa hiyo kwa sehemu fulani namfahamu kwa namna hiyo.
Kitu ambacho unakiona kwake kibaya unaweza kukampa ushauri ni kitu gani?
Kitu ambacho nakiona kwake ni kwamba kuna wakati anakuwa muoga, anakuwa muoga na sio mtu wa kuamini sana watu, yani sana anachukua muda kuamini watu, kitu ambacho saa ingine kinamkosesha kufika mahali fulani kwa kutokana na uoga wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tatizo lake linaweza moja, katika mojawapo ni inaweza kuwa ni hilo.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Kulukusantu TV, tumesikia Mama Jennifer Mgendi. Asi nitawacha kwanza kufata wimbo wake huu Nalia Pole, na alafu baadaye tutarudi ili tumalize kipindi chetu. Sikiliza.
Dati Ernest, majibu yako tayari. Karibu.
Sur ce plateau, messieurs et dames, vous avez vu la chanson Nalia Pole de l'artiste musicienne évangéliste Jennifer Mgendi. Ici, nous sommes en Tanzania, Dar es Salaam. D'abord, je vais dire merci à Prism Communication, Prism Communication ambayo imetupa nafasi ya kufanya kipindi hiki pamoja na mama Jennifer Mgendi. Tunashukuru Kobelo ambaye anakuwa ngambo za kamera. Tunasema asante kwa Danford ambaye anakuwa na sisi hapa. Tunasema asante kwa Trevo naye pia ambaye ametupa nafasi ya kufanya kipindi hiki. Mpendwa msikilizaji, tunaenda mwisho wa kipindi chetu, lakini tutamuuliza mama swali la mwisho. Swali langu ni kutaka kujua ni swali gani ambalo ulitaka nikuulize ambalo sijakuuliza, unaweza kujibu.
Labda mniulize kuna mwimbaji gani wa Kongo ambaye na mimi namfuatilia, labda au napenda nyimbo zake pia.
Basi tuambie ni mwimbaji gani?
Nafuatilia wengi, lakini huyu Daniela Lufungulo naona nampenda sana, naye yuko vizuri.
Okay, wimbo gani ambao unajua kwa sasa ambao umeshasikia?
Kuna wimbo wake ule sisikii vizuri maneno, lakini ni ule wa kusema kwamba mbinguni hakuna yeye, huo mzuri sana naupenda.
Kalenda. Okay. Okay. Mbingu hakuna calendrier en tout cas.
Sawa kabisa, ni mzuri.
Sasa nimekuchukua muda, lakini unaweza kuwapa wanamuziki wote wa Kongo hapo maeneo ya Bukavu na Goma na Butembo ambao wanafanya muziki wa Kikristo, unaweza kuwapa ushauri gani ili watoke pia kama ninyi?
Aha. Ushauri naweza kuwapa kama alivyoimba huyu mwimbaji Daniela kwamba Mungu hana kalenda.
Daniela.
Kwa hiyo wao waendelee kumtumikia Mungu tu kwa moyo. Kwa mfano mimi wimbo wangu wanalia wameusikia mwaka 2005. Nilitoa 2004 lakini umevuma 2005. Ila kama nilivyokuambia nimeanza kuimba 1995.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ile kuja watu kunifahamu kwa wingi, kwa ukubwa miaka 10 baadaye. Kwa hiyo wengi wanapenda akianza leo, kesho tayari hao wameshafika mahali fulani. Kwa hiyo kidogo wapo wanao wenye neema hiyo, lakini wachache. Wengi ukiwafuatilia wote waimbaji, kuna njia ngumu wamepita ili kufikia kwenye mafanikio.
Ndio.
Hakuna ile urahisi. Kwa hiyo wasikate tamaa, wamwangalie Mungu, wao wafanye kwa moyo na kwa uaminifu, afu Mungu yeye ataona.
Ndio.
Kama vile Daudi alivyompenda Mungu. Daudi alimpenda tu Mungu, wala hakuwa anawaza kwa mimi kuna siku anapambana, nataka niwe mfalme, nataka sijui niwe nani. Yeye aliendelea kumpenda Mungu wake. Mungu akaweka ratiba, akaratibu mambo mpaka siku isiyo na jina, akajikuta tu katika mazingira fulani ambayo Mungu amemuinua.
Amen.
Kwa hiyo waendelee kumtumikia Mungu, waendelee kufanya kwa moyo, si kwa malengo kwamba nataka nifahamike, nataka nipate pesa. Wakifanya hivyo itabidi utumie njia ya mkato ambao ni njia uingie si kwenye wapi, lakini kama unataka njia ya Mungu, hakuna njia ya Mungu ambayo shasha, mara chache sana.
Ndio. Naenda taratibu.
Mara nyingi lazima upande, ushuke, utaingia huku, utakanyagwa chini, utatokea huku mpaka uje kutokea pale, kuna muda.
Kweli.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo.
Asante sana mama kwa muda wako. I say nina moyo wa shukrani, nashukuru kwa kipindi ambacho tunafanya. Najua Kongo pia wanafurahi kwa kuwa wameniambia tutafutie mama Jennifer Mgendi na hatimaye nimempata. Nashukuru kwa muda wako mama.
Na mimi nashukuru pia kwa kunitafuta. Mungu akubariki sana. Karibu sana Tanzania, karibuni sana.
Amen. Amen.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, très cher téléspectateurs de la radio-télévision Ngoma Kivu et de Kulukusantu TV, nous sommes à la fin de notre émission Grosse Caisse Amplifiée. Merci na tunakutana juma ijayo. Ciao.